Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu nimekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promoter Meja Semunyu kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa hilo jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa takaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba hakuna pambano ambalo sijapanda la Peak Time. Na ni kwa sababu kila kitu kinanyooshwa kama ambavyo tumekubaliana. Vitu vikienda kombo ndio mimi huwa sipandi ulingoni. Haijalishi pambano hilo utakuwa ameandaa gani duniani. Lakini pia sio tarehe 26 sio tu kwa ajili ya kuwapa Watanzania walichokosa kukipata kwenye boxing. So nitapigana, lakini pia nataka kuwafundisha watu boxing namna ilivyo, kwa sababu tumekuwa na mabingwa wengi wa majina kuliko wenye uwezo wa kweli. Kwa bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi pia. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli. Mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 nilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza, na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown 2 3, sijui unanielewa, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina cost milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7,000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano unaweza likaokoa maisha yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati yangu mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kuwa mama mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Slimu pale, kocha Moma, kocha Kanda, tukikaa tunapiga story na wanaelewa uwezo wangu kwenye boxing ukoje. Kwa hiyo sihofii kupigana na mtu yoyote, lakini kuwe na uwanja mpana wa maslahi, yani usinikadirie ni unavyotaka wewe ndio. Nafikiri umetosheka au niendelee kuzungumza? Swali la kwanza, pambano langu la kwanza kufanya Tanzania ilikuwa ni uwanja wa Taifa pale na Aneth Nampei, bondia ambaye niliona ni mchanga lakini ana uwezo mkubwa wa kupigana ni Lorin Japhet.
Loren Japhet mimi nilimweka kwenye pambano kwa mapenzi yangu mimi, nikamwambia promoter, bwana mweke jamaa apigane. So kusema hanijui ni kuwa amekosa adabu, lakini mimi namjua kwa sababu vyombo vya habari vya Tanzania ni vile vile tu ambavyo tukipata habari za misiba tunapata habari za furaha. Kwa hiyo haiwezekani leo ikipostiwa msiba ujue msiba umepostiwa na chombo fulani alafu mtu akikutukana usione. So nimeona na nayapokea yote, lakini ndio katika ukubwa inavyokuwa. Ni kwamba tu amejitengenezea ukuta wa Guantanamo kati yangu na yake kwamba hatutashirikiana chochote mpaka dunia inaisha. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
Kuhusiana na matokeo yaliyotokea kwenye
Sababu nyingine kubwa mwanzo ilionifanya mimi muoga kupigana na mabondia wa ndani ni kwamba mara nyingi wanaosimamia mapambano wengi wana mabondia wao kwenye gym. So unakuja kwenye pambano akiwa ana matokeo ya bondia wake lazima ashinde. Kwa mechi hizi zinakuwa ni unfair. Umeelewa? WBO ndo peke yake walikuwa wana uwezo wa bondia akipigana akipigwa awe amepigwa, lakini pia imekuwa sasa hivi wananunuliwa na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kawaida mimi huwa nafanya mazoezi saa 11 alfajiri kila siku, lakini walipopigwa wale kenge siku ile niliamka saa 9 kwa sababu nikaona taifa linahitaji kutetewa na mimi na sio mtu mwingine yoyote, na ndio simu ya promoter ikaingia hapo hapo, sijui umeelewa. Kwa hiyo najua ni mtu ninayehitajika sana katika tasnia ya boxing ya Tanzania, na hata kama nitakuwa na chuki na wewe kiasi gani bado hutaweza kuniepuka kama bado niko hai. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
Karibishe.
Nielewa. Kinachoniumiza mimi ni nini? Ni kwa sababu na mimi ni mpiganaji. Kuna adabu, kuna kuacha vitu vingi sana kujiandaa na mechi, kuna gharama nyingi sana unaingia. Ikifikia pointi mtu ameshinda apewe tu. Sijui umeelewa? Kweli tunampenda rais, tunaheshimu uwepo wake na namna anavyoipambania nchi. Lakini isifike wakati mtu kuwa kapigwa na kigezo kavaa fulana na picha ya rais ndio anyimwe haki mtu mwingine, umeelewa? Kwa sababu yule naye ana wazazi wake na wao wamemlea vile vile. Kuna wazazi wake wanamtumainia ambaye ashinde pale aendeshe familia yake, watu wengine waishi, sijui unaelewa. Kwa hiyo msifanye hii mnaua mchezo wa ngumi. Mimi nitasema mahali popote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wapya. Nimesikia kumefanyika uteuzi kwenye commission, Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Nimefurahi kupata hiyo taarifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwaasa kaka zangu na kuwaomba kwamba haya maisha hayana mwenyewe. Umeelewa bwana? Huwezi kila siku kuwa uko juu. Kuna siku tu utashuka na dunia itakuwa shwari kama hakujawahi kutokea kitu. Mimi binafsi nikizungumzia commission ya ngumi ya Tanzania siwezi kuizungumzia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vyote nilivyopitia kwenye maisha yangu vinavyohusiana na ngumi hawakuwa upande wangu. Na hata sababu hawakutaka kujua ni nini. Ni kwa sababu kila anayechaguliwa kwenye commission huwa anaamini mpinzani wake wa kwanza ni Mwakinyo. Na hata sijui kwa sababu ni nini. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea mpaka kuwepo hawa kina Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha wawe imara, lakini na wao kama watasahau wako hapo kwa ajili gani, sisi tunaendelea kutia ubani kama kawaida, meza itapinduka na dunia itakuwa shwari kama kawaida. Swali jingine?
Hassan, mimi nipo kwenye hapo jambo la Boxing Day.
Na lakini itakuwa ni kama yanayoendelea leo kwa Tundu Lissu. Anajitetea lakini anawafundisha watu sheria inavyotaka kwenye mifumo. So nitapigana, lakini pia nataka kuwafundisha watu boxing namna ilivyo, kwa sababu tumekuwa na mabingwa wengi wa majina kuliko wenye uwezo wa kweli. Swali jingine?
Mogadishu. Kwanza muda mrefu kidogo hatujakuona mjini na bahati nzuri tumeipata leo.
Bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi pia. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo wengine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli. Unaelewa? Kitu kimoja ambacho watu hawajui, boxing ni hisia za kweli zinazopita katika maisha ya mtu. Hakuna bingwa wa dunia wa kununua hata siku moja. So kuna wakati unapigana ulingoni, uwezo aliokufundisha mwalimu unaisha, nguvu uliyokuwa nayo inaisha, sapoti na kelele za watu waliokuwa nyuma yako hautazisikia tena. Lakini kitakachokufanya ushinde ni yale yanayoendelea kwenye maisha yako na yanayopita kwenye moyo wako. So ukishakuwa na aina ya mabondia ambao lazima uwanunulie mechi ndio washinde, brother, huo ni uanisi wa ng'ombe kwenye sehemu zake za siri. Umeelewa? Kwa sababu unatengeneza watu ambao wewe ndio unataka wawe pale, lakini uwezo wao na viwango haviwatoshi kuwafanya kuwa hapo walipo sasa. So tunahitaji kuwa na wapiganaji wa kweli ambapo hakuna shortcut, inabidi watu wa haso wapigane kweli.
Hicho ndo ninachoweza kusema. Kwa nikisema sioni boxer wa kaliba yangu kwa sasa, haimaanishi mimi ni bora kuliko watu wote. Watu wapo, lakini kutokana waliokuwepo kwenye nafasi ambao ndo wanalinganiwa kwa washindani wangu, wengi wanatengenezewa mazingira ya wao kushinda mechi. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunapigana sana. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeamka sasa hivi, mapambano yanafanyika kila mwezi, hata kama sipigani mimi ni hatua kubwa. Nikikaa barazani na kula madafu, nimenyoosha miguu na furahi kuona kwamba boxing leo imetangazika. Lakini tuone vita vya kweli. Kwa mfano pambano Slimu alifanya hapa, Everybody Can Punch, walifanya pambano lao. Ilikuwa mabondia wa kawaida, lakini walikuwa watu wa kupigana kweli. Sio kwamba bondia anapewa dola 3,000 alafu dola 4,000 anapewa msimamizi ili ahakikisha bondia wangu anashinda. Mtu anapigwa mpaka anatoka mate, lakini anaambiwa simama, ukimaliza unashinda. Kwenye ngumi hatuwezi kwenda hivyo. Kwa sababu ukienda Uingereza, ukienda Marekani, ukienda Mexico, hutakuwa na hela ya kumlipa huyo bondia uweze kumnunua bondia wako ashinde. Maana yake atapigwa na future yake itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo hiyo ndio nasaha yangu kwa maboksa wengi ambao wana ndoto za kufika mbali kwenye boxing, ni kwamba ni mchezo ambao hautaki mazoea na waganga wapo, lakini msiwaamini sana, kwa sababu kilichotokea juzi kwa mapafu ya mbwa mmekiona. Mwisho wa siku mganga wake alikuwa analia tukashika kichwa. Nilikuwa naiona kwa karibu sana ile fight na nilijua angepigwa. Alafu chengine alidanganya Watanzania, yule Kuda Kwache ni Mdigo anatoka Doda Tanga. Siku moja nilikuwa nafanya mazoezi alfajiri, nikakutana naye basikeli yake ya madafu imepata pancha. Kwa hiyo hatoki Malawi yule bondia, ni wa Doda. Next press conference nitakuja naye hapa mumuone. Alikuwa anasema kumemena, kumemena sio Kimalawi, sijui nini. Maneno tu ya kiuni anaongelewa Tanga kwenye kupasua mawe.
Hauoni future ya
Ilia milioni 10 sijapewa. Unajua mwandishi, ngoja nikwambie jamani, uandishi ni taaluma. Yaani isitokee tu kwamba baba yako kauza nyumba Manzese, umepewa mgao wako milioni 70 ukaamua ununue kamera na wewe mwandishi, au unasikiza vitu kulingana na akili za watu maskani.
Sawa, ngoja nikusaidie swali lako. Twaha aliwahi.
Mbaya mimi kuna wakati nagombana na ndugu zangu kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye mitandao alafu wanaamini ndio uhalisia. Yaani Mwakinyo kakataa milioni 700. Sasa unajiuliza kuna Mwakinyo mwingine yuko Arusha kafanana na mimi ndio ameongea na huyo hiyo 700 au imekuwaje? Kwa sababu vitu vingine unaviona kwenye mtandao alafu kimsingi wewe havikufikii. Yaani huyo promoter anaolitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifuate mimi. Aniambie ana shingapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shingapi. Nastahili. Kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka bilioni 7 nastahili, kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu kuna vitu vikubwa Mwakinyo kavifanya. So tusiendeshane kizezeta. Bondia wenu yule, ukisema hivyo watu wanakuona kama unabeza uumbaji wa Mungu. Yale macho yake kugeuka kama korodani zinatazamana, alipigwa ngumi Russia. Sio swali lenye tija ambalo naweza kulijibu hapo ni la Agrey peke yake, kwa sababu kimsingi sisi katika maisha yetu hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe na sifa mbaya. Hata kama ataweza kumtetea hadharani, lakini lazima itamtesa akiwa peke yake chumbani. Kwa hiyo kujipambania kutoka katika mtihani aliyokuwa Agrey sio kitu kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo nimepongeza jitihada zake na yule dada Lilian Mwasha ambaye amekuwa akimtia moyo sana, na nimeona mabadiliko ya kweli, kwa sababu hata ukiangalia sura yake imetoka, yani ni mwanaume rijali ambaye yeye amekamilika, na nashukuru Mungu kumuona katika wakati huu. Kwa hiyo nilishindwa kuzificha hisia zangu, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafanya watu wanichukie sana ni kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nikaona siwezi kusema ukweli tu katika mambo nisiyoyapenda, lakini kama kumetokea kitu kizuri ambacho kimenigusa na nimependa, naweza kukisemea. Na uzuri alijibu kwa sababu hakutegemea pia kama kuna siku ningeweza kuongea kitu kama hicho. Kwa hivyo nampongeza sana, na nilimwahidi kama atakuwa anaingiza nguo za mazoezi nitakuwa mteja wake mkubwa, kwa sababu naona pia amefungua ofisi ya kuuza nguo. Kwa hiyo nimelipongeza hilo, na Tunayo haki ya kila mtu kumpongeza kwa nafasi yake kwa kadri anavyoweza, sio yeye yoyote ambaye anaweza kufika hatua kama yake, kwa sababu kimsingi ukiona masuala yanayoendelea kuhusiana na ushoga hayakuhusu yanapoongelewa, ni kwa sababu ushoga labda hatoki kwa familia yako, pengine sio mtoto wa mamako wala shangazi yako, ndio maana hayakuhusu. Lakini akiwa yanakuhusu na ukifikiria kwa wewe bado unaishi, huwezi kuona ni sehemu ya vitu ambavyo hupaswi kuvisikiliza wala kuviongelea.
Sasa ningependa kujua hao Watanzania hawajui.
Hata alivyonitafuta promoter Semunyu wakati tunazungumza, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Haji yuko Mwanza huko. Tulikuwa na mpango wa kufanya pambano kubwa, lakini tulikuwa hatujapanga siku wala mwezi, ilikuwa ni katika maongezi ya kawaida. Kwa Semunyu alivyonifuata tukazungumza kuhusiana na hili swala, ilikuwa inaleta ukakasi sana hata kuamua unapigana na nani, kwa sababu kuna muda mrefu hakuna mtu ambaye angekubali, unless kwa bondia kama mimi ambaye sio lazima nipigane ndo niweze kuishi maisha yangu ya kawaida. So ndio maana mimi nimekuwa tayari kufanya hivyo, kwa sababu huwezi kumfunga mtu kwa muda wote. Kwa hiyo nafikiri tutavuta subra mpaka mwezi wa 12. Ikiwa kutatokea chochote sawa, lakini kwa sasa focus ni hiyo, kwa sababu mnao uwezo huo. Na mfano mwingine hai ambao unaweza kukomesha swali lako ni kwamba kwenye familia mara nyingi wazazi wanapolea binti anahusiwa sana ajitunze, maana yake kule kutotumika sana ndo kunapandisha thamani yake kwa mume atakayekuja kumuoa au kumchumbia. So ilikuwa na maana hii mimi kutokupigana kila wakati, kwa sababu imefanya hamu kubwa ya mashabiki zangu na kiu yao ni kutaka kuniona mimi sasa. Sometimes na posti nimefiwa, watu waniambii pole, wananiambia unapigana lini wewe fala, sisi tumekaa tu nini. Hiyo ndo nilikuwa naitaka na ambayo kwa naamini mashabiki zangu watakuwa na wakati mzuri sana wa kitu kinachokuja, na wataalamu wanasema chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali. Kwa hiyo nataka maandalizi ya polepole ya muda mrefu ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa tarehe 26 ndani ya Boxing Day.
Cha kumalizia hapo, aina gani ya wadhamini ambayo wana
Mwanza, na tumeamua kufanya Mwanza ili kutanua wigo wa burudani kwa wapenzi wa mchezo wa ngumi, lakini pia kutoa nafasi kwa machampion wanaopatikana ukanda ule, kwa maana utaona tumeanza mapema harakati za kuiendea event ya mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 8, ili kujiandaa na matukio ambayo yatafanyika. Tutakuwa na mechi ndogo ndogo za machampion wa ukanda ule. Naongelea machampion kutoka Kahama, Katoro, Geita, Mwanza, Bukoba, Tabora, Simiyu. Machampion wote ambao wanafika kirahisi ukanda ule, tutakuwa na matukio juu yao ambayo majukwaa hayo yatawavuta kuwaleta kwenye jukwaa kubwa ambalo leo hii mnaona mbele yenu hapa. Usiku huo ukipambwa na bondia bora kabisa kutoka Tanzania. Tuna bahati ya sisi kama promoters kuweza kufanya naye kazi kiukweli, na hata huko mbele historia itajieleza. Hii hatukuwahi pengine kupata champion wa kaliba yake kwa miaka kadhaa, ama huko nyuma, sina historia nzuri ya huko nyuma, lakini
Hakuna.
kwa miaka yote ambayo mimi nimepata kuwa mdau wa mchezo wa ngumi hatujapata champion kama Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi Tanzania, lakini hasa waliopo ukanda wa Ziwa. Tunajua tuna matajiri wengi sana kule, tuna wafanya biashara wengi sana wakubwa ambao wangependa kutumia jukwaa hili kufikisha salamu zao kwa Watanzania wote kwa ujumla, pengine na East Africa na dunia. Lakini pia itakuwa ni support kwa wale machampion wa ukanda wao. Na ifike point na sisi kama ambavyo Tanga tunamtaja Hassan Mwakinyo na mikoa mingine tunataja machampion wengineo, lakini na Mwanza, Bukoba, Shinyanga, Kahama, tuweze kutaja machampion wanaotokea upande huu. Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 jijini Mwanza, basi ataenda kutuburudisha kama ambavyo amefanya hivyo kwa miaka yote ambayo tumepata kumjua.